Kwenye ni vita ya marais sasa, lakini kwangu tukiachana na hilo, mmekwenda kupata mpinzani ambaye kwa Tanzania, tunasema kwa Afrika, Watanzania wanafuatilia mpira wa Afrika, lakini nadhani kwa Tanzania Mamelodi sio timu ambayo unahitaji kuielezea sana watu waijue, kwa sababu ni timu ambayo imejipambanua vizuri sana. Mnakwenda kupata uzoefu mkubwa sasa mkirejea kwenye Champions League na muhimu mkienda hatua ya robo fainali.
Kwa kweli tumepata nafasi ya kuiona draw kupangiwa Mamelodi Sundowns, ndio naweza kusema ndio toughest opponent katika hatua hii ya robo finali. Ukiniuliza Mamelodi Sundowns, najua watu wote wanafahamu ni ndio bingwa wa AFL, shindano jipya kabisa ambalo CAF imelianzisha ambalo lilikuwa linahusisha vilabu kadhaa barani Afrika. Lakini ukiwatazama Mamelodi Sundowns kwenye ligi ya nyumbani wana miaka 6 labda wanaweza kuchukua ubingwa mfululizo. Unaweza kuona nyumbani huko wamevuka mipaka. Ukirudi tena hapo hapo kwenye PSL kwenye season hii wana point 45 na mshindi wa nafasi ya pili ana point 33, point 12 juu ya nafasi ya pili, lakini wakati huo wakiwa na michezo mitatu nyuma ya namba 2. Unaweza ukaona ukijumlisha na hiyo mitatu na points 12 unazungumzia zaidi ya point 21 kumzidi nafasi ya pili. So definitely they will be the champions of PSL. Ni club ambayo imefanya investment kubwa sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja, kwa maana ya facilities, lakini pia wachezaji, technical staff yao imejaa, imesheheni watu wa kaliba ya juu kabisa. Mimi kwangu Mamelodi Sundowns ndio opponent mkubwa kuliko yoyote katika hatua ya robo finali. Na kwa taarifa tu, na sisi pia tuna uchunguzi wetu, walikuja kutazama mechi yetu kati ya Yanga na Al Ahly Egypt, kuja kuangalia tuma scouting department yao kuja kufanya analysis. Kwa hiyo ni watu ambao wamejiandaa kwa kweli na wanataka kufanya vikubwa. Lakini tukija kwenye klabu yetu Young Africans, na sisi pia tumejinasibu katika kuinua value na kuweka jina letu katika mashindano ya Afrika, na tumeanza hivyo mwaka jana na nyinyi ni mashuhuda, tumeweza kufika mpaka hatua ya fainali na kupoteza fainali kwa tofauti ya magoli ugenini. Lakini mwaka huu tumeweza kuvuka kutoka katika hatua ya kawaida ya preliminary kwenda kwenye hatua ya group stage na kuweza kuwa nafasi ya pili katika hatua ya makundi, tukiwa tuna tough group na kupangiwa sasa robo fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns ni kipimo kikubwa sana kwetu, na niwahakikishie wanachama, wapenzi na mashabiki na Watanzania kwa ujumla, tutakwenda kujipima vizuri. Hatutakuwa wanyonge kiasi hicho. We have a strong team nyuma yetu, lakini Mamelodi ni timu kubwa na tunapaswa kuiheshimu sana. Lakini nataka niwahakikishie Benjamin Mkapa, katika hizo tarehe 28 na 29 according to kalenda ambayo imepangwa, tutakuwa tayari kupambana na Mamelodi Sundowns nyumbani, na baada ya hapo tarehe 5 na tarehe 6 mwezi April tutakwenda South Africa kwa ajili ya marudiano. Nichukue fursa hii kuwaalika wanachama, wapenzi na mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao. Hatua ambayo tunakwenda ni hatua ya kihistoria, inaweza kuwa ni klabu ya kwanza Tanzania kuweza kuvuka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, lakini sio tu hivyo kirahisi, lakini kwa kumtoa one of the toughest opponent katika season hii. Niwaalike wote tuende tukaiunge mkono timu yetu. Sisi viongozi, technical staff na wachezaji tutakuwa tayari kwa ajili ya mapambano haya. Kitakachokuwa kimebaki ni mashabiki wetu kuja kuisupport timu yao.
Na kwa ufupi, muda ukiwa unatupa mkono, bila kujalisha matokeo yatakuwaje, nani atapita, nani atabaki, mechi ya Mamelodi inakwenda kuwapa standard mpya ya mwelekeo ambao mnaelekea.
Uko sahihi kabisa. Ukitazama Mamelodi Sundowns ilivyojengwa kwenye pitch, ni timu ambayo ina sheheni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, ina sheheni technical staff yenye ubora wa hali ya juu na equipments. Ukija Yanga tumeanza kusogea kutoka kule tulipokuwa zamani kuja sasa kwenye levels ambazo ni nzuri. Sisi hatujafika kwenye level ya juu kabisa, lakini tunaanza kusogea.
In terms of players tunaanza kuwa na wachezaji wazuri ambao wanaweza kutupa matokeo. In terms of technical staff tuna benchi nzuri. In terms of equipment tumeanza kusogea na unaona tunakaribia pia kuanza kuwa na infrastructure za kwetu panapo majaliwa. Kwa hiyo tutasogea, wametuzidi katika hayo maeneo yote ninayozungumza, lakini mpira wa dakika 90 nyumbani na dakika 90 away utakwenda kuamua nani yuko bora kwa siku hizo katika hizo dakika 90 mara mbili hapa nyumbani na South Africa. Tutakwenda kuonyesha kitu ambacho tunacho na naamini watakuja pia wakiwa wamejiandaa. Naamini timu bora itashinda, lakini ni kipimo chetu kizuri sana kuona tumefika wapi kwa kupambana na timu ambayo mimi kwangu naweza kuona ni moja katika timu bora barani Afrika kama sio namba moja.
Shukran sana.
Nikushukuru sana.